Mchezo huu umedhaminiwa na Home Shopping Center pamoja na Msimbazi Shopping Center, wauzaji wakubwa wa mazulia, carpet, shuka, bed cover, dressing table na mapazia kwa bei ya jumla na rejareja.
Mpenzi nampenda, sijui nifanye nini, jambo linalonishinda, tabia hazilingani.
Mimi natoka kidogo bibi.
Unatoka kidogo mume wangu, perfume zote zimekuishia kidogo, hiyo wapi?
Ah, perfume gani? Sasa nitatoka mke wangu hata nisinukie. Na mimi mke wangu sio.
Kitanda ushatandika mume wangu.
Kwani zamu ya nani leo?
Zamu pamoja ya kwangu, lakini kitanda unatandika wewe. Deki unalipiga wewe.
Zamu ni ya kwangu kutandika na kuosha vyombo. Nimeshamaliza. Na chandarua nishamaliza. Eh bwana, sasa natoka kidogo kunyosha miguu mke wangu.
Sawa mume wangu, lakini hiyo tabia unaoianza sasa hivi mimi wala siipendi.
Kulikoni?
Ehe. Kwa sababu ikiwa zamu yako wewe, mimi ninakaa na wewe, ninakuimbia, ninakuangalia kwenye kioo. Leo zamu yangu mimi unaondoka, unaondoka kwa misingi gani? Hey!
Sikiliza mke wangu. Mwanamke ndio mama mwenye nyumba na ndio mwenye nyumba. Napopika mimi, wewe ndio unakaa pembeni na kalangiza, wewe upo nyumbani kwako. Lakini mimi baba ni leo sio zamu yangu, nazunguka zunguka kidogo mke wangu.
Sawa mume wangu, nenda, lakini 12 kamili uko hapa.
Kasorobo.
12 kamili wewe.
Kasorobo.
Haya sawa.
Asante. Kwa hiyo natoka sasa bibi.
Haya mume wangu.
Ruksa yako baba.
Nenda salama.
Haya.
Haya, nenda salama eh.
Asante bibi.
Haya sawa.
Funga pimbi mtoto mdogo wewe.
Umfunge nani? Hauna habari kabisa.
Unafikiri utaniweza mimi? Mtoto mdogo wewe.
Mfunge nani ndugu yangu? Hauna habari kadhaa ni zawadi ya mwanamke ile.
Kweli wewe mtoto hatari. Sasa bwana Ali, mimi ninachotaka kukwambia, ukisikia mtu kuozesha mwanawe ndo vile.
Sana nimekubali kabisa.
Eh bwana, matarumbeta, na mdundiko na mavyakula aina mbalimbali.
Hiyo nimekubali. Na watu wamekesha mpaka asubuhi. Nakwambiaje? Katika kijiji chetu kizima hiki, sherehe kwa kweli namba moja.
Mimi nilijua.
Kwa sababu wengine wanazusha watoto zao mjini huko bila hata sherehe. Yao wanachukuana tu. Yao wanabebana tu.
Kwani wanaoana bwana? Wanabebana tu huko mjini.
Lakini bwana Mbembe, hebu sikiliza. Kwani kuoana ni nini?
Eh bwana, nakula hapa.
Ngoja kwanza, ngoja.
Wewe kula.
Naulize kuoana ni nini? Kuoana ukiwa Mkristo ni padri au askofu katika kanisa ni ndoa. Na ukiwa Muislamu shekhe na kutoa hotuba basi. Sasa kuoana mpaka sherehe kuna faida gani maana yake?
Ni aibu hiyo mzee. Mtu unawezesha mtoto bila hata maulidi hamna bwana. Au ni ndoa ya mkeka hiyo?
Sasa wewe inakusaidia nini sasa?
Maana ndio
Nani aliyeozesha hivi?
huku mjini watu wanawezesha watoto zao.
Hizo ndoa wanaoana usiku usiku hiyo. Piga mbili mbili.
Bila siku tu wanachukua.
Kimya kimya. Mimi nilijua.
Sasa ulijua nini? Au mimi inanihusu nini?
Sasa ndio mzee. Angalia anavyomfunga huyo. Mbona ondoka?
Naendelea na kuchunga mbuzi jamani.
Au ndio wazee wenyewe hao.
Shoga, harusi umeiona ilivyopendeza, shati kwa matarumbeta.
Ehe, nimeiona ndugu, tena si mchezo. Eh.
Ha, ukiolewa vile bibi huachiki.
Hakuacha nani atarudisha gharama? Mwenzangu katutoa aibu kijiji kizima.
Ah, sisemi.
Mimi toka nimezaliwa sijawahi kuona matarumbeta, ndio kwanza harusi hii.
Hey!
Halo,
Halo!
Shikamoo. Marahaba, mjambo. Hatujambo.
hatujambo.
Ina maana siku hizi hatuli, hatunywi, hatulali, maneno ndio hayo hayo mpaka kwenye kusuka. Harusi harusi. Kwa harusi gani nayo ile? Kwa shamba wakubwa. Ina maana nyie hamjaona harusi eh? Hey! Mnawashangaa wachovu wakubwa nyie. Tizama nywele zilivyolala, utasema maji ya barafu.
Kayapata.
Wameoana wamebebana.
Wameona bebana wenzangu.
Za kutukana kina dada.
Salama, shikamoo.
Salama tu, shikamoo.
Maraba, poleni.
Asante.
Ha, ndo kisimani tena.
Hivi umekutana Shoga yako leo.
Shoga yangu yupi? Hebu ngoja nikae chini maana umbea unahitaji nafasi.
Hey, jamani.
Umjui au shoga umekufa?
Mimi nashangaa.
Watu mlikuwa mnapinga shati la kupakua, leo amekuwa hayo tena.
Oh, bibi we.
Ananinunia kwa harusi ile ya mtoto wetu tuliyoifanya. Yes, ameozesha huko mjini bila kufanya sherehe wala watu kujua.
We.
Hatusemi siku hizi.
Hey, halo.
Hey.
Oh.
Shoga, mwache anune. Anune avimbe apasuke. Kama harusi umeifanya na kijiji umekitingisha.
Mwenzangu, toka nzaliwe sijawahi kuona matarumbeta.
Mimi mwenyewe.
Ndio kwanza harusi hii.
Na bado nasubiri mwanangu ajifungue. Nitafanya maulidi babu kubwa.
Mashatafuata mjini. Hey, ushindwi bibi we.
Nawe unayaweza. Umeweza kuleta matarumbeta, utashindwa kuleta maulidi.
Nashangaa.
Hey.
Yaishi hapa hapa. Nisije nikalishwa nzi wa kijani bure.
Shoga amekuwa hayo. Halo. Wanayaweza wale.
Mume wangu, mimi nasema hivi, kwa hatua hii tuliyofikia mpaka sasa hivi, mimi nimechoka kutukanwa. Manake unapokwenda kisimani maneno ndo hayo hayo. Watu wakisukana sasa hivi maneno hayo hayo. Mahotelini maneno ndo hayo hayo ya harusi. Harusi, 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 sijui mtoto wao wamesolana, sijui wanavyosema wazalamu kusolana. Sijui mume wangu unajua, sijui wewe mwenzangu unatukanwa kama anavyotukanwa mie au
Huko ndakotembea mimi mke wangu Bi Chau ni hivyo hivyo. Masokoni, ukienda magengeni, ukienda kwenye bao, nikienda kwenye draft, yani popote ninapokwenda maneno ni hayo mzee Small. Nifanye nini sasa mke wangu?
kama huna la kufanya. Mimi ninavyoonelea 1000 hapa ninayo. Kama ninayo 1000 ninakwenda kumpigia simu Side Boy. Twende, kama we hutaki kwenda, mimi ninaenda zangu.
Sasa sikiliza mke wangu. Sasa wewe kinachokusumbua nini? Wacha waseme. Usiku si wanalala, wakiamka wanasahau, wengine wanasahau, wengine wanaendelea. Ya nini kusumbuka mke wangu?
Mimi mazungumzo yako hayo mume wangu.
Karibu Bi Chau.
Haya, asante baba, za kutwa.
Salama, shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Jambo, hali?
Ah, salama, tunashukuru.
Karibu ndani.
Hata sipiti ndani.
Karibu ndani.
Sipiti ndani baba, na haraka.
Na haraka.
Tatizo langu nilikuwa nataka unipigie simu.
Simu.
Namba hiyo.
Halo. Nani, Side Boy? Haya, hebu subiri ongea na mamako.
Halo? Side Boy baba. Hujambo eh? Marahaba. Vipi hali yako? Nasema hivi, huku nyumbani kuna shida kubwa. Kesho uje. Kuna matatizo ndiyo. Sasa shida kubwa mwanangu, ninapokata hii simu sasa hivi, kesho uwe umeshafika nyumbani. Unasikia na umenielewa? Sawa. Asante baba.
Asante.
Nashukuru mwanangu.
Asante mama.
Unatusaidia kila la kheri.
Kweli eh?
Asante. Naomba namba yangu.
Ah, namba yako.
Asante kwa heri. Mume wangu Side Boy amekuja. Marhaba, ujambo?
Oh, samahani. Samahani. Yaani wacha mtu umpokee.
Umefanya vizuri sana, nimpokee kitu gani?
Umpokee mgeni.
Kumpokea sintachelewa.
Msubiri basi mtu aongee.
Katika siku nilofurahi leo ndo siku ambayo imeshika bendera.
Sasa bwana sikiliza.
Nitakula, nitalala leo, nitajinafasi.
Hebu lete mkeka. Lete mkeka kwanza ndani.
Mkeka wa kazi gani?
Ah, bwana wewe na wewe mambo yako.
Mkeka wa nini?
Kwanza kumpokea. Kwa nini usimpokee mtu?
Mpokee wewe, mimi sitaki hata kumpokea. Hayo niliyokuwa nayo peke yake mzigo.
Baba wewe si mama yako unamfahamu bwana.
Nichukue na mzigo mwingine tena niuweke mikononi, nitaweza wapi?
Wewe mama yako unamfahamu.
Ah, wapi?
Mama yako unamjua alivyo. Haya, baba.
Utandika mkeka. Mie muda hata sina.
Haya, baba.
Harusi, harusi.
Hebu sogea huko baba.
Kwa harusi gani?
Haya, karibu hapa baba, kaa.
Asante.
Kaa mwanangu.
Asante.
Kaa.
Asante.
Kwani imekuwaje?
Hapa tulichokuitia Mbembe kaozesha mwanawe. Si unamjua yule msichana yule?
Sasa
Ameolewa na mume kutoka mjini. Wamefanya sherehe na matarumbeta yametoka mjini. Sasa sisi tunatukanwa.
Hatukufanya sherehe kuhusu wewe tangu uoe. Sasa tulichokuitia hasa hapa, tunataka uoe mke wa pili na sherehe ifanyike hapa hapa kijijini, na mwanamke tunakutafutia hapa hapa kijijini. Tumechoka kutukanwa. Nukta.
Baba na mama, kuoa mke wa pili mimi siwezi. Maisha ya sasa ni magumu.
Nasema hivi, mimi ndio mama yako niliyokuzaa, na kama hutaki kuoa mke wa pili, sina radhi na wewe fil dunia wal akhira.
Haswa.
Katafute mama yako mwingine.
Baba, kwani kuna nini tena hapa?
Hapa bwana, kilichotokea kama nilivyokuambia mwanzo, Mbembe kaozesha mwanawe. Sasa kijiji kizima tunatukanwa sisi, mimi na mama yako. Hasa mama yako wakimuona anakuja, basi wanaanza kusema maneno mabovu, wanaanza kumtukana. Akienda kisimani, siku hizi haendi na mtu kisimani mama yako. Sokoni anakwenda peke yake, shughuli zote peke yake. Sasa ameamua bora akuite wewe mama yako. Kachoka kutukanwa, uoe mke wa pili ili sherehe ifanyike hapa na yeye afurahi. Basi
Aha, sababu ni hiyo tu.
hakuna nyingine.
Basi wazazi wangu, mimi nitakuondoleni hii aibu. Kwani yeye kafanya nini hapa? Eti mama, wamefanya sherehe gani?
Wafanye nini? Wakifanye kitu gani? Kwanza wamekuja na huyo bwana harusi wao na daladala ya kukodi. Daladala lenyewe lile bovu bovu mkweche lile, ukiligusa kidogo tetenasi.
Matarumbeta mbona unasahau?
Mwanangu, matarumbeta matatu. Upo hapo?
Tena ya zamani sio yamepigwa polish, hakuna.
Sasa basi, wiki nzima watu tunakohoa hilo vumbi, taa hakuna, tumechekesha na vibatari. Mchele baba kilo ngapi? Kilo 3. Soda hakuna, tumekunywa togwa mwanangu. Maji ya kisimani.
Yaani watu sasa hivi wanauma kifua. Kwa hiyo mdundiko, mata umekesha mdundiko baba, si mchezo.
Na asilimia kubwa sasa hivi watu wako hospitali wamelazwa kwa harusi tunaochekwa sie.
Hiyo yani mdundiko.
Sasa ninachotaka harusi yako iwe katika karne ya 21, sayansi na teknolojia.
Watimuke watu kwenye miogo huko iko mpengele pengele.
Wataumwa.
Sawa sawa, msijali.
Mke hapa hapa.
Basi sikilizeni basi. Mimi sitaki mdundiko wala matarumbeta. Mimi nitaleta mziki, disco, wacheza show, vyakula, vinywaji na umeme nitaleta hapa kijijini. Alafu mtawaalika kijiji kizima watakuja kusherehekea hiyo harusi yangu. Si mnajua tangu nilivyooa hata mwezi mmoja hujapita, nitafanya sherehe ile kama nilivyofanya mjini.
Safi.
Alafu tena wewe mama nitakuletea nguo za kuvaa siku hiyo, na wewe baba nitakuletea nguo za kuvaa siku hiyo.
Sitaki, tutalogwa. Tutalogwa.
Wataumwa. Tumekisaliti kidole na jiwe liwalo na liwe bwana.
Bwana sitaki, unajua hiyo ukisikia kashifa ya Watergate Bush yuko hapa sasa.
Hata kuloge nani?
Hapana.
Watatuua chao.
Na tufe.
Na usisahau kumwalika yule rafiki yako yule kutoka Tanga mzee
Nani? Majuto, we bwana usiniambie tena hilo, maana Mwenyezi Mungu kanitolea kiumbe wangu ninayempenda ndugu yangu. Ingekuwa kulia marhamu mzee wangu mzee Jongo, kushoto namba 9 Majuto, 10 mimi mwenyewe nafunga magoli, Bichao anafagia nyuma cha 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 simia Mungu.
Mwanangu. Sasa kwa
Jongo.
Tena nini baba?
taarifa yako, basi usilie mume wangu. Sikiliza mwanangu, mume wangu sikiliza.
Unalia nini tena?
Mimi siku hiyo kwanza nataka kunyamazisha watu wote.
Futa lazi kwanza ya mtoto wako.
Kwanza mwanangu, mimi radhi basi nimeshuka.
Nashukuru mama, asante sana.
Nataka kukuimbia.
Razi ya lau razi ya nu kuanzia leo mpaka kesho mlikiama.
Niko radhi na wewe fi dunia wala akhera.
Asante mama, nashukuru.
Nataka kukuimbia kidogo tu siku hiyo mwanangu, ndo unakuja na mkeo.
Mwache.
Njoo nae, njoo nae.
Papa.
Njoo nae Side boy, njoo nae.
Naye bwana.
Hakuna mwana asona mama, njoo nae.
Eh bwana, nataka kufukuza kuku baba, si unalala hapa leo? Ah, nikufukuzie kuku.
Amna silali hapa.
Baba, lala leo mwanangu.
Nikufukuzie kuku. Walai kuku.
Amna, nawahi.
Ai baba lala.
Na hapo ukiimba namwambia Majuto aimbe kidigo kabisa.
Unajua mko wenu nimemwacha. Mko wenu nimemwacha bwana, hana mtu.
Ukaderwanze, ukaderwanze.
Shoga, bi harusi nasikia mpaka sasa hivi hajafika kutoka mjini.
Hata kuja shoga, kwani mjini mbali? Sasa hivi anakuja mjini, wala sio mbali.
Mpaka saa hizi. Ah, shoga mwenzangu.
Labda amepata matatizo ya gari sasa hivi.
Labda lakini huwezi jua.
Na nyinyi nani? Mnataka kumtia pressure tu Bi Chau.
Watu.
Mnadhani kuna maji ya kisima hapa? Wenzangu ndo tuloyazoea. Kama mazoea najua maji wa kweli. Shughuli yangu hii haina maji ya kisima bibi, msitafute kwangu kama tumbo hapa. Maji ya kisima. Nakuaminia Bi Chau. Ukisikia mwingine
Twende mwenzangu. Wageni wenyewe tunawasubiria ndo wale. Wale pale wanakuja.
Mama, zima mziki.
Karibu, karibu tafadhali, karibu shekhe wangu.
Zima mziki wa shaka. Njoo naye, njoo naye mwanangu, njoo naye.
Pole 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 pole, mbona mnampeleka spidi jamani?
Hakuna mwana sona mama,
Mpelekeni pole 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 pole.
njoo naye, njoo
Pole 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 pole, sitaki vurugu, pole pole. Muingizeni ndani pole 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 jamani. Pole pole.
mwana sina mama, njoo naye.
Mama.
Njoo naye
Pole pole jamani. Shati kama picha. Vitu. Maneno hayo. Mulie tu. Chereko. Chereko jamani.
sona mama,
Mwanangu kuzaa huko.
hakuna mwana sona baba.
Asante, asante fundi mitambo studio. Asante, asante sana, asante. Asante, asante sana, nashukuru. Sasa kinachofuata saa hizi naomba mkae. Naomba mkae kwanza, wageni waalikwa. Naomba mkae. Kila mtu akae sehemu yake. Kila mtu akae sehemu yake.
Karibuni hata hapa.
Tuende na ratiba. Saa zinaondoka, muda unakimbia. Tuko nyuma na ratiba. Naomba saa hizi kaeni, kaeni mpate show. Kaeni mpate show.
Naam.
Show kabambe kabisa kutoka mabingwa wa disco hapa Tanzania, hasa kule mjini. Basi niwaita kijijini leo wawashe kuwasha moto. Tunaanza na Queen Latifah. Queen Latifah, hebu njoo ndani ya floor watu waone mambo. Queen Latifah, twende kazi. Fundi mitambo studio, nipe kitu. Twende kazi.
Kizunga mbele. Shaka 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 Zulu.
Studio. Asante sana. Alikuwa Queen Latifa, show kabambe kabisa, mtoto mzuri ampendeza, kaenda chini kinengeleko, kaenda juu kisukuma. We, fagilia. Okay, thank you very much. Sasa Queen Latifa Mandoka sasa naingia small top bigo. Mtoto chinga boy huyu. Kapanda kisukuma alafu na kiao, leo si mchezo. Small. Micho. Ndani ya floor. Fundi mitambo studio. Small Tupaki King Jabiso, Chinga wani. Washa moto. Fundi mitambo studio, nipe kitu. Twende kasi. Twende kasi. Chinga boy. Asante, asante, asante. Makofi! Makofi! Fagilia! Asante sana. Alikuwa Small Tupaki King Jabiso ukipenda Chinga boy. From Chikundi pale, yani nyumbani Chikundi. Asante sana. Na Majuto wamecheka mpaka mimi nawasali. Cheka sana. Lakini nimuulize kama Majuto naye anataka kufanya mambo. Small ameniambia Majuto rafiki yake leo anataka kutoa show. Basi ngoja niongee naye afu nimesikia anataka kutoa show na wewe kidogo hapa, ni kweli?
Alikuwa ni kweli baba. Mimi nataka kuwaonyesha watu vitu vya 1947.
Makofi! Si mchezo leo, shughuli ya leo. Asante sana, asante, asante. Sasa namkaribisha King Majuto, ni Swaiba wa Small Wangamba, yani shughuli ya leo hii. Basi Fundi Mitambo Studio mpatie King Majuto show kabambe aonyeshe hapo wananchi wa leo. Fundi Mitambo, twende sasa. Twende sasa King Majuto. Makofi basi, makofi. Washa moto.
Asante. Jamani, makofi mama, makofi. Vigelegele. Sasa kinachofuatia namkaribisha Bi Chau atoe nasaha kuhusu mwanawe. Bi Chau. Vigelegele jamani, vigelegele. Okay. Studio. Hebu Bi Chau, hebu eleze nasaha zako.
Asante. Asante sana MC. Asanteni sana wageni waalikwa wote, mabibi na mabwana. Asante sana viongozi wote na chama. Naona na serikali ipo vile vile hapa.
Tupo.
Halo, la kwanza hilo. La pili, natoa shukrani zangu za dhati mimi na mume wangu Mzee Small. Inuka akuone. Inuka tafadhali, njoo hapa akuone.
Vigelegele!
Huyo ndio mume wangu Mzee Small wa Ngamba, mtoto mrefu, mtoto mnene, mtoto mzuri kwa ujumla. Mtoto ambaye analitikisa jiji la Dar es Salaam na Afrika Mashariki na
Jamani, makofi!
hilo la pili. La tatu, nia na madhumuni ya kufanya sherehe ya kifahari kama hii. Sidhani kama kulikuwa na sherehe yoyote hapa kijijini. Kama ilikuwepo basi ni ushenzi mtupu tu.
Jamani, vigelegele!
Naweza kusema ushenzi au matipwi. Si harusi, harusi ndio hii. Kwanza kwa taarifa yenu, hizo sherehe naweza kusema hiyo sherehe au hizo sherehe zilizopita, mmeona maji haya chupa ndio sisi tunanawia mikono.
Jamani, vigelegele!
Asilimia kubwa sherehe iliyofanyika hapa ilikuwa maji ya kisima. Mpaka sasa hivi baadhi ya watu wako hospitali wanaumwa maji ya kisima. Kitu cha tatu, mmeona watoto jinsi walivyopendeza, wamevaa mavazi ya kifahari. Lakini nimemuona huyo bwana harusi na bibi harusi kwa hizo sherehe zilizopita. Bi harusi alivaa kanga ya kifua, utasema ananyonyesha. Sasa kwa ujumla tulikuwa, unasemaje mume wangu?
Usimsahau na mgeni wetu Majuto.
Unataka kuwafundisha polisi virungu?
Jamani, vigelegele hapo!
Sawa. Vile vile tulikunywa toba sisi hizo harusi zilizopita, toba naweza kusema. Mnaona juice kwa gharama vile vile. Vile vile mnaona umeme hapa. Umeme mnauona huo umeme. Vile vile mnauona mziki huu. Mziki sio mambo ya mdundiko. Weka segere, segere weka. Sisi hapa hatuna segere. Tunajinafasi sasa. Ninasema hivi, hao waliofanya harusi wachukue mfano. Siku nyingine wawe wastaarabu bwana, sio kutuwekea nani sherehe za kipumbavu pumbavu hapa, sherehe za kishenzi shenzi. Miili wanayo, lakini wanakonda kwa roho mbaya zao, na watakufa siku si zao, watazikwa makaburi ambayo sio yao. Usiwaone wazuri, wabaya ndio hao hao. Lakini Mzee Small na Bi Chau ndio kiboko yao.
Haya, kuleni. Leo Majuto na shughuli ya watu yuko hapa. Subiri, ngoja, tulia. Tulieni kwa tulia kwanza, tulia. Tulia, ngoja. Nasema tulia, sikio. Sikiliza kwanza. Nasema hivi, nyinyi vijana kijijini hamjui watu mjini. Subiri basi, angalia kwanza hapa. Kaa na hapa. Tulia hivi kwanza. Mjifanye wajanja wakati shughuli hamjui, hata kupenda mjui. Subiri kidogo.
Enda kushikie baba.
Wewe kwanza mzee Majuto. Wewe subiri. Mzee Majuto, wewe subiri. Hawa vijana wa shamba hapa wanajua mimi.
Shika koti.
Lete baba.
Mambo ya vijijini sisi mjini tumeshamaliza tayari.
Washamaliza watu hao.
Tushamaliza siku nyingi sana.
Uwa baba. Bwana Small. Wa.
Shikamoo Mzee Small.
Marhaba mama. Za leo.
Nzuri tu za siku.
Safi za kisimani.
Salama. Mzee Small, mbona bicha haonekani toka sherehe ilivyoisha jamani?
Sikaondoka na mwali kampeleka mjini.
Hey, mwenzangu ngoja nitoe ndoo. Umbea unahitaji nafasi. Haya, hebu nipe mkanda kwanza, ilikuwaje mpaka kwenda huko? Manake siku ile. Hivi kwanza wale watu uliwatoa wapi? Haki ya Mungu. Maana ukienda huku disco, ukirudi huku sijui dansa. Mimi nikashindwa hata kuelewa. Sasa yule mwanamke ndo nani kwanza? Ni kwanza nijue.
Yule msichana.
Ehe.
Yule msichana ndio mbili ya beli wa Tanzania.
We.
Sasa basi
Jamani si mchezo.
anapiga vitu mtoto si kawaida.
Nimeamini. Na yule mkaka yule make sigara sio hapo.
Anavuta sigara huko anakunywa maji.
Afu mama anakunywa maji lakini sigara haizimiki.
Yaani yule ndio bingwa wa Tanzania mpaka ulimwengu, sigara na mungunya tu yule.
Jamani kweli nimeamini. Mimi nakwambiaje, hii harusi yenu dunia nzima hakuna mfano wake.
Sasa nikwambie mjini alialika kuanzia mabalozi, wabunge wote, waheshimiwa mpaka kutoka Ulaya.
Ehe. Ehe. Ehe.
Sasa nakwambia cha kuchekesha, mgeni wa heshima siku iliyofanyika kule mjini, mwenyekiti wa mtaa alivaa suti, wabunge wote akapita, akawa mgeni wa heshima siku hiyo.
Ndio. Ehe. Kweli? Hivi kwani yule kaka anafanya kazi gani mwanao yule?
Mwanangu
Eh. Maana vitu anavyofanya si vya kawaida. Ukienda huku mawaziri, ukija huku Tyson, mbili ya beli jamani.
mama, Mwenyezi Mungu kamjalia kazi yao. Unajua hawasomi, ndio faida ya kumsomesha mtoto.
Ehe. Kweli hivi kasoma sana yule?
Kamaliza chuo kikuu mwaka jana.
Niambie.
Form 6 kafuta pia chuo kikuu kaenda kamaliza, sasa ndio yuko kwenye kazi.
Jamani. Kweli?
Kazi zake sijui yeye sijui anawaunganisha wabunge wa Tanzania na wabunge wa Afrika Mashariki.
Ehe. Kwa maana yeye wazungu kucheza nao kama
Ngoja basi mama, na wabunge wa nchi nzima Afrika yote, hiyo ndio katibu wao
kweli?
kabisa.
Jamani kweli jamani.
Mama, utachelewa na mtungi wako.
Sichelewi, yaani namuombea heri yule mtoto aendelee na Mungu amjalie maisha yake yawe ya heri.
Nenda. Amin. Amina. Amin. Amina. Amina.
Katutoa ushamba make disco sijui vitu vya.
Alhamdulillah.
Mzee Small, kwa heri baba.
Na mama,
Umbea huu mwenzangu.
sio mbea, si kweli tupu.
Ni kweli lakini ngoja niende, nitachelewa.
Haya mama.
Sikapewa talaka.
Haya mama.
Kwa heri baba.
Asante. Alhamdulillah. Sasa iliyobaki kurogwa.
Umelala?
Usingizi wenyewe upo basi kama mke wangu. Tegemea hapo.
Kama umejua ndugu yangu. Kunipa huo mtu kuogemea? Kama umeota.
Tangu umerudi mke wangu jana hatujazungumza. Haya, nipe mambo ya Dar es Salaam.
Hiyo tangu jana si nilikuacha kwanza upumzike bwana. Nimekuacha kwanza upumzike. Nikupe michapo kaka Dar es Salaam.
Sio ya Dar es Salaam na mimi nikupigie za hapa, si mchezo.
Kwanza babu hizi za shamba ziache. Bado una hiyo hiyo tu enzi ya Mtume Nuhu, acha nikupe za mjini kaka.
Haya.
Tumezaa mtoto, tumezaa.
Tumezaa Side boy si mchezo.
Namshukuru yule mwanangu Side Boy, namshukuru mkewe kaoa.
Kaoa eh?
Kwanza nikianza kukuhadithia kwanza ndani peke yake ndani. Ndani Side Boy ana nyumba nzima. Na kwa kila chumba mume wangu kina TV, kina friji, kitanda kaka futi 6 kwa 6.
Mtume Muhammad.
Allahumma salli salimani.
Yaani kama mimi na wewe tukilala hatuonani siku 7.
Nakwambia hivi siku 7 tutatafutana hicho kitanda peke yake.
Ehe.
Asubuhi ndugu yangu tuna chapati. Samaki wa kukaanga kaka. Sijui ndizi za kuchoma. Kaka kuna rundo la vyakula hilo hapo.
Nakula chaumie. Yule mtoto ananiambia mama, soda bado. Namwambia mwanangu, hivyo vitu mimi nitaviweka alfajiri na soda.
He? Alfajiri na soda tena. Tumeza
Saa 6 ndugu yangu, wali chakula.
chakula.
Yaani naulizwa ninachokitaka chakula. Jioni ndugu yangu mimi sina la kukwambia, natembezwa kaka, wapi nisikofika mimi.
Alhamdulillah.
Nashukuru kwa hilo.
Alhamdulillah. Je, katika mambo yake yeye mwenyewe
Hapa ninapokuambia kwanza, mbu na mende na hamnao sijawaona.
mende yani una hamnao
Mbu na mende na hamnao. Huyo panya ndo sijapata kumuona tangu nimekwenda. Nyumba inanukia, nakwambia kama nyumba ya jini.
nyumba.
Nyumba heshima wanayo.
Sasa mimi nikueleze mke wangu, kwa kweli baada ya kunieleza vitu hivyo nikueleze maana ya kusomesha. Ndio hiyo.
Ehe, sawa.
Maana ya kusomesha ndio hiyo.
Ndio hiyo. Sawa, kwa kweli kaendelea. Kaendelea.
Je, ingekuwa elimu hatukumpa hatukumsomesha mwanetu mpaka form 6 mpaka chuo kikuu, hatu angeyapata?
Ndio sababu mwanangu nimemuona ana maendeleo. Ndio maana kilichonileta kwako hapa unipe talaka yangu, kwa sababu naona kijiji hakina maendeleo. We mwenyewe mume wangu huna dira wala mwelekeo. Nilichokuja kuchukua talaka yangu nikakae na mwanangu mjini.
Unasemaje?
Unaniuliza jibu wakati nakwambia nataka talaka yangu nikaishi na mwanangu mjini.
Hiyo sasa mke wangu unanivuruga. Basi hayo yameisha. Mambo ya talaka mimi bwana huko siko. Na sitaki.
Mimi nia na madhumuni kukuvuruga wewe kama ungangano au chapati sina. Nilichokuja kwako kutaka talaka yangu tafadhali.
Sasa kwani wewe umekuja jana, mimi nimekuita hapa si tuongee tu.
Si nilikuacha upumzike? Nilikuacha upumzike tu.
Mama basi nenda kafanya shughuli zako. Swala la talaka hapa hakuna, mimi sina uwezo huo.
Kwa shughuli tena kurudi katika kibanda hicho cha makuti sijui kitafute kuniporomokea, mimi siingii. Hapa moja kwa moja mimi labda niende kwa mjumbe tu.
Kwani wewe umechanganyikiwa au unasemaje mambo haya?
Bado ninarudi humo ndani tena. Mimi nakwambia sikuchanganyikiwa. Hapa nilipo ni mzima na nina akili timamu. Kurudi tena katika kibanda chako hicho cha mbwa sitorudi.
Wewe si ulikwenda kukaa na mkweo kwenye harusi, ulikwenda kumkalisha mwali.
Sasa
Sasa ilikuwa wewe umeolewa kwa mwanao.
sikuolewa, lakini kwa raha nilizozipata kule, wakati shida za miogo ya kuchoma na ya kuchemsha naipata hapa, kisa na mimi nimezaa nakwenda kukaa kwa mwanangu.
Bwana, hebu nenda ndani.
Wapi?
Nasema nenda ndani.
Kwa nyumba hii?
Bwana, mimi nimekwambia nenda ndani. Mambo yako.
Mimi nakwambia hivi, ndio utopolijua jiji.
Oho.
Mimi safari moja kwa moja kwa mjumbe.
Sasa jiji si ndio umelijua wewe ndio linakufanya uchanganyikiwe namna hiyo? Chau.
Nakwambia utajiju.
Yaani hayo maneno umeyapata wapi wewe ya kulijua jiji? Sijui unaniletea mambo ya kiuni hapa mjini mke wangu. Hapa unaniletea mambo ya kiuni mimi.
Nakwambia bora nirudi huko huko mjini. Hapa hapana maendeleo ya kusema wala ya mavazi wala chakula hamna. Upuuzi mtupu na uliojaa upumbavu. Hakuna taarabu, hakuna rusha roho, hakuna chochote. Ndani ni ndani tu, utasema kunguni. Hata huyo kunguni siku moja moja anatoka kumnyonya damu mtu. Kulikoni mimi ndani tu.
Una hela wewe?
Haya. Nimeshamwambia sikubali, sikubali. Na kama hataki kunipa tarajio ambalo ninalitaka, nitamchukulia hatua yoyote, sikubali nasema.
Kulikoni mama, mbona hivi?
Habari za kutu?
Salama, habari za nyumbani?
Salama, tumeshindaje?
Salama tu.
Nina matatizo mimi mjumbe.
Ehe.
Nina matatizo na mume wangu.
Twende huku basi.
Huko naona kama unapoteza muda. Mi hapa hapa tu mjumbe, siendi barazani, naona kama hobi yangu itapungua. Hapa hapa tu.
Basi subiri nikachukue.
Haya, inshallah nakusubiri. Ha? Tumedhalilishwa kiasi cha kutosha na tumeshaonewa kiasi cha kutosha. Sasa tunataka maendeleo bwana. Kijiji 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 gani nacho? Hey! Alo, nilete ilete hicho kisitulu. Ah, sawa.
Kaa.
Ah, sawa. Mimi mjumbe mzee Mandai, mpaka sasa hivi nisipoteze muda, nimechoka. Nia na madhumuni nilichokujia mpaka sasa hivi nimechoka, maisha magumu na huyu bwana.
Maisha magumu.
Maisha magumu sana. Kula tabu, kuvaa tabu, kutoka mimi sitoki kwa ndugu zangu, siendi kuwaona, siziki mimi ninavyokuambia, siendi kumtizama mgonjwa, siendi kokote ninavyokuambia mimi na ndani ndani na mimi.
Juzi juzi mama, mlikuwa na sherehe ya kuozesha mwanenu. Leo yamekuja haya tena.
Mjumbe, lile lilikuwa chungwa tu juu kama lile chungwa la kuvundika lile.
Sawa.
Juu limewivya lakini ndani kali. We kwanza mjumbe, wewe unanijua mimi jinsi nilivyo.
Ndiyo.
Basi vitu vyote ninavyokuambia kaninyang'anya. Mpaka nguo zote kaninyang'anya. Hivi unavyoniona ndio hivi hivi. Sasa ninachokitaka kikubwa, fanya kila njia, maliza ujuzi wako wewe mwenyewe na wakuwazima kama upo ujuzi, lakini nipate talaka yangu. Tafadhali.
Bichao.
Bila bichao bwana.
Tatizo limekujaje? Mimi wewe umekuja kunieleza habari hizo, lakini mimi sina uwezo wa kuachanisha ndoa ya mtu. Kwa hiyo mimi nitafanya utaratibu wa kumuita Bwana Small tuje hapa tulizungumze.
Aha, kwa maana hiyo wewe ndio utamwita yeye jioni.
Ehe.
Sawa.
Mimi nimuite hapa nimsikie. Hauna lingine tena baadaye unaniambia.
Kwa lingine mimi ni talaka tu basi.
Mimi siwezi kumwacheni ndoa ya mtu. Mimi ninachokiona hapa, huyu bwana nitamwita jioni hapa na wewe tuje hapa tuyatizame haya maneno unayochukia wewe makubwa sana.
Mzee Mandai, mimi ninakwenda zangu. Lakini hiyo jioni atapokuja hapa kuweka hicho kikao baina yake na yangu, mimi nakwambia wallahi wa billahi atashushuka, atatahayari. Hana lolote mwanamume gani na yule. Hana lolote, mimi nakwambia kwa yeye.
Mimi mjumbe au mimi nikuja kupewa amri ya kuwashanisha watu mtu na mkewe? Nitoe taraka mimi mjumbe?
Haya bwana wewe. Muda na saa ndo unazidi kuyoyomea. Kwa mjumbe utakwenda uende?
Mimi bwana, kwa mjumbe mke wangu siendi, na kesi hapa hakuna.
Nasema hivi, kwanza na maji ndo hakuna, yameisha maji.
Maji ya nini sasa?
Mimi mjini nilikuwa nakunywa maji haya.
Sasa
Sasa nataka mengine.
kwa kuwa umemaliza.
Usiniletee kigugumizi. Mimi maji nimeshamaliza, nataka mengine. Na kwa mjumbe twende.
Sasa maji haya ya kuoga au ya nini?
Maji ya kunywa.
Sasa maji ya kunywa mimi yananisaidia nini ma?
Mimi ananisaidia, kama wewe hakusaidii, mimi ananisaidia. Sasa na hapa kilichobakia twende kwa mjumbe.
Ah, ngoja kwanza, ngoja. Mimi ninakueleza.
Muda unaopoteza.
Chau, hebu kaa kwanza. Chau.
Nakaa tena.
Ndio, hebu kaa kwanza. Kwani unachohitaji nini?
Talaka
Sitoi.
utatoa.
Ah. Kwani kwenda mjini kumekuwaje bwana?
Kumekuwaje wewe hujui mjini? Raha za mjini uzijui? Mambo ya mjini huyajui?
Sasa wewe sasa maji haya maliza, tuendelee na mambo yetu kama kawaida.
Maji haya mimi nayamaliza, na huko unakokwenda huendi.
Mimi bwana natoka. Mimi bwana natoka. Mimi
Kama kwenda kwa mjumbe unakwenda kuitoa talaka yangu kwa mjumbe, au unaitoa hapa hapa.
Ah, sawa, mimi nishakubali. Sawa. Tumemaliza. Sisi tunakwenda, usio unataka taraka?
Tumemaliza.
Haya kaa.
Wewe
Ah, mimi nasema wewe kaa.
mimi sikai.
Mimi bwana nimekuambia hivi.
Nakwambia hii, una cha kuniambia wewe.
Oho. Ngoja kwanza chao.
Nakwambia nini?
Sasa mimi ninakueleza ukweli.
Chau, nakwambia.
Sikiliza, mimi swala la kukunjana sitaki. Nasema hivi.
Unachotaka?
Kama wewe ulikuja hapa na
Sasa nasema wewe utake swala la kukunjana, mimi ninalolitaka talaka.
nasema hivi, wewe umeshikilia mimi sijui. Sasa mimi natamka mwanamme, viatu ulivyochukua mjini sijui utajiju utamalizia hapa. Na mimi kwa mjumbe siendi, na taraka mimi sitoi, na wewe ni mke wangu, tuko hapa nyumbani kwetu, nukta. Swala la kwenda mjini sio la kukufanya wewe uachike.
Nasema hivi, mimi hapa siendelei kukaa katika kibanda hiki, na wewe ndio sikutaki, nataka talaka yangu kwa mwanangu mjini. Nitarudi kuendelea na maendeleo yangu mazuri, na talaka hapa utatoa. Ama zako ama zangu, talaka utatoa.
Yaani yule mtoto kuoa, ngoja kwanza, yule mtoto kuoa ndio imekufanya wewe na wewe uolewe?
Oho.
Eh?
Anakwenda kukaa kwa mwanangu, mimi sikuolewa.
Sasa kwa mwanao wewe si ulikwenda kukalisha harusi?
Sasa nimechoka kukaa kwani wewe.
Sasa kama kitendo cha kukalisha harusi ndio wewe umenogea kweli? Hebu bwana wewe. Bwana hebu bwana, chao. Chao tuko nje hapa.
Nakwambia hivi, hata kama tungekuwa wapi polisi, ama zako ama zangu.
Chao tuko nje, mimi sitaki. Hebu bwana, tuko nje hapa bwana. Mimi nakwambia aibu, mimi sitaki.
Mimi nakwambia hivi.
Mimi kwa mjumbe siendi, wallahi siendi, haki ya Mungu siendi. Siendi.
Mimi nakwambia hivi, unakwenda ukanipe talaka.
Nikafanye nini? Wewe mtu bwana hata akili huna bwana, mtoto mtu mzima bwana. Hebu bwana.
Wewe bwana, toa talaka.
Bwana wewe.
Nakwambia toa talaka.
Mimi sikuogopi chao, mimi sitaki.
Na mimi ndo kabisa tangu nirudi huko mjini ndo kabisa sikuogopi na sikutaki.
Sasa subiri.
Unataka kurudi tena ndani?
Sasa si unataka talaka? Mimi kwa mjumbe siendi, si unataka talaka? Subiri. Mimi nakwambia uchukua talaka nikupe hapa hapa.
Unakwenda kufanyaje huko?
Talaka si mke wangu.
Hapana, nataka karatasi.
Aya, kaa basi.
Haya.
Subiri.
Mimi nikiingia ndani utakuwa utoi, nakungojea hapa hapa. Unaandika talaka unajinyonga, manake jinsi unavyonipenda wewe.
Laiti ingekuwa nafsi ndio sanduku.
Wewe bwana, wewe nini kupende nini? Wewe unataka talaka?
Nataka talaka.
Usinifanyie kelele hapa bwana.
Rafiki yangu bwana, hujamaliza.
Wewe unapiga kelele ya nini? Wewe unataka talaka? Sijamaliza nini bwana? Sasa mimi sitoi hiyo talaka sasa.
Wewe
Bwana chao, mimi sitoi sasa hiyo talaka.
lete talaka. Ingia ndani,
Sasa mimi mtu nakuandikia talaka afu unaniletea kelele tu hapa.
ingia ndani, andika talaka. Usijinyonge tu.
Nijinyonge kwa kitu gani? Wewe unaweza kupendea mimi nini mpaka nijinyonge?
Bwana maliza basi, nakwambia umeshamaliza bado?
Nini nakuuliza? Anakuuliza nini? Ah, kelele bwana, subiri bwana.
Ah, wa. Nipe talaka babu.
Sasa kwa taarifa yako mimi kwa mjumbe siendi. Billahi wala rasuli.
Talaka?
Si. Nikusomee.
Nitaisoma mimi mwenyewe. Mimi ni Small Wangamba, nimekuacha mke wangu talaka tatu.
Na sina habari.
Ngoja nimalize.
Endelea bwana wewe.
Talaka tatu ni na akili timamu na wala sikushawishiwa, na kutakia kila laheri na baraka na mafanikio mema kwa mwanangu.
Ndiyo. Ndiyo. Kwa mwanao.
Halo, mambo sasa safi. Nimekuacha wewe na makaburi ya kwenu, ndugu zako wote, mpaka kuku sijui. Naona kwanza inanipotezea muda tu. Au nataka umalizie mwenyewe?
Nani amalizie?
Halo, halo. Manake niko za hapa tu mjini na kurusha roho cha. Yaani niliweka nadhiri nitopo.